Mbele ya wanaume wagumu, amefanya kazi rahisi mbele ya Simba ambayo ilikuwa inahitaji mtu wa namna ile. Mara zote Simba wamekuwa wakitafuta wachezaji wa kuwatumia kulainisha safu ya ushambuliaji ya midfield. Hawakupata mtu aina ya Chama, so kurejea kwa Chama kwangu mimi ilikuwa ni option sahihi zaidi kwa management ya Simba na wamemrudisha wakati ambao ni sahihi. Trust me, Anicet Oura, akina Libasse Gueye, akina Selemani Mwalimu, this time nadhani watafunga magoli mengi kama Chama ataendelea kuwa na afya njema, ataendelea kuwa na maarifa mazuri. Ni top top midfielder. Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi wawili kuwahi kuibariki ardhi ya Tanzania katika eneo la kiungo mshambuliaji. Utaniuliza mwingine ni nani?
Mwingine ni yupi?
Pacome Zouzoua.
Oh.
Mama Umalila, matokeo ya Simba tunaweza kusema inaweza kuwa turn point nzuri sasa kuelekea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ukizingatia mchezo unaofuata ni dhidi ya Esperance.
Simba walitoka sare ya 1-1 na Mtibwa hapa. Ninyi journalist mlikuwepo hapa, watu wangechapwa fimbo kama isingekuwa wanajeshi kusaidia watu waingie kwenye basi. Watu walikasirika sana.
Shwari.
Na nakumbuka kuna kiongozi mmoja mkubwa ndani ya Simba, sitaki kumtaja jina na muhifadhi, alitoka akakuta baadhi ya washabiki wanapiga makofi, alitukana hilo neno moja zito, akaambia makofi ya nini? Alafu akawapa hilo neno, waambieni ukweli, wanafanya ujinga ujinga. Sasa hakutumia neno ujinga, alitumia lingine lile la Uswahilini ambalo ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni hasira ambayo ilitoka uwanjani.
Neno gumu.
Ni mechi ambayo uliona Simba wanashinda wakaja wakadraw na Mtibwa ambayo mzani Simba wako juu zaidi. Leo wameshinda, wametoka wamefungwa na Esperance de Tunis, mechi ambayo walicheza vizuri of course. Nafikiri Simba walikuwa na performance nzuri. Wanakuja wanashinda leo wakiwa na siku chache kwenda mechi muhimu ambayo inaweza ikawa na mabadiliko ama ikawa ni turning point kwa Simba kuitafuta robo finali. Wamepoteza michezo mitatu mfululizo katika CAF Champions League, haijawahi kutokea. Kwa mara ya kwanza mnyama Simba anapoteza michezo mitatu mfululizo wa makundi ligi ya mabingwa Afrika. Wakishinda na Esperance Sportive de Tunis Jumapili kwa Mkapa, inaweza ikaboost morali kutafuta pointi nyingine sita dhidi ya Stade Malien nyumbani na Petro Atletico ugenini. Kwa hiyo leo kushinda ni kama catalyst. Just imagine Simba leo ame draw na Mashujaa Jumapili kwa Mkapa, unafikiri watu wangekuja? Of course leo wameshinda, wamecheza vizuri, kwa hiyo kwao imewasaidia wachezaji, imejenga morali, imejenga ari, hata mashabiki wamepata nguvu, wameenjoy kumwona Chama, Gueye, Anicet Oura, wameenjoy kumwona Morris ingawa kwa kwenye kiwango kizuri leo. So Jumapili nadhani Simba watakuwa vizuri, wataamka vizuri. Take from me, Simba anakwenda kuifunga Esperance de Tunis.
Sawa sawa. Asante sana.
Shukrani sana.
Haya.
Tumemaliza.